Of course nilikuwa na wajibu wa kuomba radhi. Unapokuwa kwenye una mtu ambaye unampenda na unamthamini, unaporealize kwamba kuna kitu kimemkwaza, wajibu ni kujishusha, kuomba radhi, kwa sababu siwezi kuiacha siku ipite mke wangu akakosa furaha, kwa sababu kulikuwa na misunderstanding nyingi. Changamoto ilikuwa sio tu kucheza na mtu stejini, kwa sababu ambavyo tulikuwa tumepanga show, kwenye performance yangu kulikuwa na set ambayo yeye alikuwa aingie, unaona. Kama tunavyofanyaga kama kuna set sehemu fulani itabidi aingie, lakini kutokana na ratiba ilivyokuwa ndefu, mimi kama organizer pamoja nilikuwa nafanya performance, lakini nilikuwa na coordinate show pia, kuona lawama za wasanii wengi ambao muda wao wa kuperform ulikuwa umefikia, lakini time imeshaenda. Unakuta mtu ratiba yake ilikuwa saa 6 na muda huu ni saa 8 na bado hajaperform. So kwa haraka haraka nilifikiria katika show yangu nipunguze baadhi ya vitu. Katika vitu ambavyo nilipunguza, nilitoa ile segment ambayo ningeperform na wife, nilitoa pia segment ambayo ningeperform na baadhi ya wasanii ili watu wengine pia wapate muda, kwa sababu yeye alishafanya performance. Kwa nikatoa zile nyimbo zote, yani sikuperform hata nyimbo moja ambayo nimefanya naye. Kwa hiyo akaona kama labda ni vitu labda nijipanga kabisa kwamba bwana, mbona ametoa nyimbo, kwa sababu anasubiria muda pia ambao perform pamoja, unajua. Kwa hiyo nilitoa zile set, alafu nikabadilisha baadhi ya vitu pale pale wakati tuko kwenye event. Kwa so yeye alienda deep zaidi, akafikiria hadi yale maamuzi mengine, kwani huyu alitoa nyimbo nini, unajua zile hajataka tu perform wote na nini, so hivyo. Lakini yeah, so ni mambo ya kazi na saa nyingine misunderstandings zinatokea, yani huwezi kumaliza kazi. Kunatokea vitu vingi kwenye hizi kazi zetu, lakini kikubwa mimi nampenda mke wangu na nimemuomba radhi, yeah.
Vipi amesamehe au amerespondi vipi?
Kwa leo so far hatujaonana kwa sababu wana shoot nadhani na kina Kiredio, sio kitu kama hiko, wana shoot vitu vyao, lakini it's all kwa sababu sidhani kama kuna kitu kikubwa sana, ni vitu tu vya kuzungumza na tumejaribu kuzungumza. Na mimi unajua baada ya show ile jana nilikuwa na show tena, kwa hiyo sijapata utulivu ule, nimekuwa na back to back shows na nini, unaona.
Mzee wetu Nenga Billnass Bill Nenga aka Mafioso bana, usiku wa kuamkia Jumamosi, kwa maana ya Ijumaa, wakati anaperform nyimbo ya bodaboda pamoja na Mbosso kwenye show yake ambayo inajulikana kama Chuo kwa Chuo kule Dar es Salaam bana, alijichanganya kama akajisahau fulani hivi kujua kabisa kwamba Nandy alikuwa yupo around na yeye yupo stejini bana, akaonekana kama ana dance na kumbambia mtoto wa kike fulani hivi dancer, shabiki wake ambaye alikuwa amepanda jukwaani. Sasa kuna clip ambayo Kerry Mastori alikuwa ameishare na ikawa inamuonyesha kabisa kwamba Nandy alikuwa ameonyesha kabisa ghadhabu, kukasirika fulani baada ya kumuona Billnass anamshikashika mashabiki wa kike kwenye stage, alafu ana dance na yeye kwa style ambayo ilionekana kutomfurahisha kabisa Nandy. Wengi wakachukulia kwamba ni vitu vya kawaida tu, kumbe bwana Nandy hakuchukulia kama watu wengi walivyokuwa wanafikiria, maana ikuja ikaleta msala kabisa kufikia hatua ya wao kama kukosana kidogo hivi. Sasa bwana Billnass aliona isiwe tabu, yeye kama mtoto wa kiume akaona ngoja kwanza afunike kombe mwanaharamu apite, na akajishusha kama vipi, akamwomba msamaha, na ndio hii clip ambayo unaisikia sasa hivi ni Billnass ameamua kumwomba msamaha bwana Nandy ambaye ndio mke wake kutokana na hiki ambacho kilifanyika katika event ya Chuo kwa Chuo. Lakini pia ilikuwa nataka nikuulize, do you think kwamba alichokifanya Billnass alikosea kwa namna yote kutokana na kwamba ni kazi kama kazi zingine, ama ni changamoto ambazo watu wengi huwa wanakutana nazo kutokana na kwamba wote ni wasanii alafu wanakutana vitu kama hivi hapa? Lakini kama unahisi kabisa kwamba alichokifanya Billnass ni sawa, hivi vipi ingekuwepo Nandy kufanya hivyo na mshabiki wa kiume? Unadhani kabisa kwamba Billnass angechukulia poa, angechukulia kawaida kawaida, ama inakuwaje? Unaweza kawa drop kwenye comment section pale chini ukaniambia maoni yako.